Tunajifunza umuhimu wa kutumia mswaki, na hii ni targhibu itokayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako jambo la kutumia mswaki. Tumia mswaki ili upate kusafisha kinywa chako, ili yule ambaye unazungumza naye kwa ukaribu akose kupata tabu, kukereka kutokana na harufu mbaya itokayo kinywani kwako. Lakini vile vile ili kukuepushia muonekano mbaya na ile hali ya kudharauliwa. Yani mathalan umekula kisamvu kikaganda kwenye meno wakati mnazungumza, yani kile kisamvu kinaonekana, yani ni kitu ambacho kinapunguza heshima yako. Ni kitu cha kawaida nawe wala hujui, lakini kinaondosha ile murua yako. Lakini ondoa hicho kisamvu kuwa kimeganda kwenye meno, jalia kwamba meno yako yamekuwa ya njano sawa. Mfano umekula boga, kula papai na meno yakawa rangi ya boga. Hili ni jambo ambalo na kuondolea murua, hii ni heshima. Unaonekana huyu ustadhi mchafu mchafu fulani hivi, lakini unaonaje kinywa kikasafishwa kikawa hakinuki, kinatoa harufu nzuri. Naam, hii itaonesha muonekano nzuri. Kadhalika jamaa zako wataona kwamba wewe masha Allah ni mtu msafi. Kadhalika sio hivyo tu, wenzako watapenda kuwa karibu na wewe. Lakini unaonaje la utakaa siku mbili siku tatu ukinuna utaki kupiga mswaki? Wallahi watu wakikujua hivyo wanakupa udhuru. Bwana, nataka nikunongoneze jambo. Sema hapana, wewe sema tu huko huko uliko, mimi nakusikiliza. Kwa sababu mpaka inzi wanakuja hivyo, unaongea unafanya hivyo, wengine watawatafuna shekhi. Sasa wewe mpaka unafikwa na inzi kama hivyo, alafu mwenyewe uone tatizo, uone tatizo, wewe uko sawa kweli? Kuna watu hapo hivyo. Sasa tupige mswaki, achilia mbali tu mdomo kuwa safi, unamridhisha na Allah tabaraka wa taala, sababu ya kupata janna. Ndio maana masalafi walikuwa wakitembea katika vitu ambavyo wanakuwa navyo mfukoni, anakuwa na mswaki. Na ndio maana hata anaingia katika sala, akisimama kwenye safu anachukua mswaki wake, yasusu fahu, aibisi wake, afu anaweka hivi. Ilikuwa baadhi ya wakati masalafi wanatembea na miswaki mpaka ile mswaki anauweka kwenye nini, kwenye sikio lake anaopachika hapo. Anatembea kama watu ambao leo hii wakitembea masikioni anaweka foni, si ndio? Yaani anaonesha kwamba yeye amekubuhu katika kusikiliza mawaidha. Tunamdhania kheri kusikiliza mawaidha, japokuwa watu wengi wanasikiliza nini? Visingeri. Allah waongoze. Kadhalika kuna watu wengine anachukua sigara anapachika sikioni, au tumbaku anapachika sikioni, kuonesha kwamba yeye amekubuhu. Sasa masalafi walikuwa wanaweka miswaki yao masikioni. Sasa wewe kuweka msikioni utaonekana mshamba mjini hapa, kuweka hapa. Wakati fulani nilikuwa natembea na swaki langu, nasema sasa hili swaki rungu shekh, liwe rungu lisiwe rungu, sawa, ni mswaki. Kwa hiyo sisi ndio kuhuisha sunna hii, tunaelewana hapa? Tukisachiana hapa, nani mwenye huo mswaki japo wa plastiki? Ehe, alhamdulillah. Umeona sasa, Masha Allah, Allahumma barik.